Bila shaka ni taarifa ya kutatanisha mno. Kwingineko, wanafunzi 7 wa shule ya upili ya St Peter's Mumias walikamatwa na kuzuiliwa korokoroni katika kituo cha polisi cha Mumias kwa madai ya kuiba vitabu, ila wazazi wamelalamika kwamba kuna hila ya shule hiyo kuwafukuza watoto wao kwa misingi kuwa hawafanyi vyema masomoni. Willy Lusige na taarifa zaidi.
Kituo hiki cha polisi cha Mumias kimekuwa makao ya wanafunzi 7 wa shule ya upili ya St Peter's Mumias kuanzia jana saa 7. Waliletwa hapa kwa madai ya kuwa katika genge la wanafunzi wanaoiba na kuuza vitabu shuleni, madai ambayo wakili anayewatetea ameyakanusha vikali.
Wakapelekwa kwenye police station ya Mumias, nikaelezwa na wazazi wao.
Haijabainika ikiwa kweli wanafunzi hao walifanya makosa wanayodaiwa kufanya, kwani tulipofika katika kituo hiki cha polisi hapakuwa na ushahidi wowote. Sasa wazazi wenye ghadhabu wameitaka shule hii kuelezea ni kwa nini watoto wao ambao hawajafikisha umri wa miaka 18 walizuiliwa mahabusu katika kituo cha polisi cha Mumias.
St. Peter's Mumias Boys High School has an agreement with the Mumias Police Station through the OCPD to be arresting children and maintaining them there, blackmailing them, intimidating them, and calling their parents to voluntarily withdraw them from school without charging them.
Wakili wao alipofika mahakamani leo alishangazwa baada ya kufahamishwa kuwa wanafunzi hao waliachiliwa leo saa 4 asubuhi.
Badala ya wanafunzi kuletwa mbele ya mahakama, OCPD akapeana gari la maaskari likawarudisha kule shuleni. Na ukweli ni kwamba hawakuwa na msingi wowote wa kushika hao wanafunzi, kwa sababu wangekuwa na msingi na ushahidi wowote wangewaleta mbele ya mahakama na haki itendeke.
Duru zinasema kuwa mwalimu mkuu wa shule hiyo Cosmas Nabongolo amekuwa akipanga njama ya kuwaondoa wanafunzi wote wa kidato cha 4 na cha 3 ambao hawafanyi vizuri darasani ili kuepuka kuwasajili kwa mtihani wa kitaifa kama njia mojawapo ya kuwezesha shule hiyo kuandikisha matokeo mazuri katika mtihani wa kitaifa.
So the school thinks that if these students are allowed to sit KCSE, they are going to perform dismally and bring the academic name of the school in disrepute.
Tulipofika katika shule hiyo, mwalimu mkuu alikataa kuzungumza nasi, ila usimamizi wa shule ya St Peter's Mumias ukisema kuwa ni wanafunzi 6 pekee ndo walifikishwa katika kituo cha polisi cha Mumias na hawakuzuiliwa, ila walihojiwa kuhusu sakata ya wizi wa vitabu na kurejeshwa shuleni. Shule hiyo imesema mwanafunzi wa 7 alizuiliwa kuhusiana na wizi wa simu.
As we speak, Kenyans must know that the principal has suspended the 7 students who were arrested yesterday and have not been arraigned in court.
Usimamizi wa shule ya upili ya St Peters unasema haukuwapeleka wanafunzi 6 katika kituo cha polisi cha Mumias kufungiwa, ila uliwapeleka waweze kuhojiwa na kuandikisha ripoti. Willy Lusige, KTN News, shule ya upili ya St Peters katika mji wa Mumias.
Naam, asante sana Willy Lusige. Na watu wa jamii ya Kalenjin wamekuwa wakienzi maziwa yaliyoganda maarufu kama mursik ambaye yametayarishwa kwa kutumia vibuyu vya kiasili kwa miaka nyingi. Lakini sasa utamaduni wa kutayarisha maziwa haya kwa kutumia